We, bwana we, kuna shule moja hapa nchini Kenya ambayo inaendelea kujizolea umaarufu mkubwa kutokana na namna yake ya kipekee ya kuwalea na kuwajali wanafunzi. Tofauti na zamani ambapo wanafunzi wengi walikuwa wakihisi kuwa boarding school ama shule ya kutwa, sio ya kutwa, boarding school kwa Kiswahili kidogo inanichanganya. Walidhani kwamba boarding school ni kama gereza. Shule hii imebadilisha kabisa mtazamo huo kwa kuleta mazingira ya furaha, ubunifu na malezi bora na hata kufanya wanafunzi wa shule hii kuwa wenye furaha kila wakati. Katika boarding school branch, katika moja kati ya branch yao pale Kamulu kama sikosei, wanafunzi hupewa nafasi ya kufurahia maisha ya shule kupitia shughuli mbalimbali za burudani na kujenga vipaji mara kwa mara. Shule hiyo hupanga shughuli maalum zinazowafanya wanafunzi wajisikie wako nyumbani badala ya kuhisi upweke au msongo wa mawazo ama ukipenda stress. Kutokana na movie nights, talent shows, sports activities hadi bonding sessions kati ya walimu na wanafunzi, imefanya wanafunzi hawa kufurahia ama imefanya shule hii kustand out sana. Wanafunzi huonekana wenye furaha, kujiamini na hata wazazi wengi wamekuwa wakivutiwa na mfumo huo mpya wa malezi.
One for girl, one for boy. Na ni hivyo. So, as you're standing here, is that we already have the winner for girls and we already have the first runners up. Si ndio? Hapa bado tuko na winner, first runners up na second runners up. Sasa tunataka winner na first runners. Sawa sawa. Please cooperate. Two boys only.
Sema kitu bana.
We are starting with Alex Gregory. Alex, thank you.
Wengi sasa wanaamini kuwa shule za bweni ama boarding school zinaweza kuwa sehemu ya kukuza ndoto, vipaji na furaha ya wanafunzi badala ya kuwa sehemu ya adhabu au mateso kama ilivyokuwa ikiaminika miaka ya nyuma. Ni wazi kuwa mfumo huu mpya wa elimu unaendelea kubadilisha maisha ya wanafunzi wengi hapa nchini Kenya. Najua wengi wanajiuliza ni shule gani hii, lakini bila shaka dondosha pale maoni yako ama swali lako hapa kwenye comment section, uliza ni shule gani hii, na bila shaka utakuwa unajibiwa na wengi wanaifahamu hii shule. Iko kwani ni moja kati ya shule maarufu sana hapa nchini Kenya, na bila shaka wako na matawi zao hapa jijini Nairobi, kule Pwani pale Diani na hapa Nairobi I think wako sana pale maeneo ya Utawala na pia ukienda Kamulu. Kama hii Vidaa ni moja kati ya senior school zao ambapo walikuwa na sherehe fulani ambapo wanafunzi waliruhusiwa kuvaa mavazi ya kinyumbani na pia kubond na kushowcase talents zao. Basi mtazamaji, nazidi kufuatilia habari hizi na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.
Naona mikono zote ukiwa huko zinanyanyuka. Please. Calm down. Is Mr. Vintage 2026 Hakim Jerome? Stand here.
Unatafuta sehemu ya kudesainiwa picha nzuri ya nyumba, iwe sitting room, bedroom ama deco ya jumla? Tafuta Sisi Lags Interior. Bei nafuu, kazi safi na ubunifu ya kiwango cha juu. Badilisha muonekano wa nyumba yako kwa ustadi na utaalamu. Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.